Mambo vipi dada?
Fresh.
Mzima?
Yeah.
Kama kawaida yako kupendeza nini?
Yaani sio shida zangu kabisa.
Umechelewa kidogo kwenye tukio la Lukamba.
Yeah, lakini sio mbaya kwa sababu nimeshafika hapa, namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitarajia alafu hujakiona leo labda?
Kiukweli mimi naona kila kitu nilichotarajia kipo, kwa sababu nimefurahi kuona Lukamba yuko hapa anamsupport mkewe, biashara yao. Hongera, tunaweza tukawapa pongezi kiukweli. Wamefanya kitu kikubwa. Yeah.
Support ambayo ameifanya kwa mke wake Lukamba kumfungulia duka kama hivi, kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Naweza nikumshauri atulie na mahusiano yake, kwa sababu Lukamba ni mtu mara anamwacha huyu, anamwacha huyu, anakosea. Ninachomshauri Lukamba, ngoja tumuite, yuko hapa. Lukamba, njoo.
Lukamba unaitwa huko kaka.
Hey, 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 hey.
Huu ushauri ukufikie live wewe.
Sema, niulize tena hilo swali lako.
Una kitu gani cha kumshauri Lukamba kutokana na hichi ambacho amekifanya kwa mke wake leo?
Ninachomshauri atulie na haya mahusiano, sababu ndugu yetu tunamjua kwenye mambo ya mazagamuano. We msanii kama kutulia tunakujua. Huyu jamani tunamshauri kabisa wa Tanzania atulie na huyu dada wa watu. Kama ameamua kumpenda ni ampende awe naye. Haya mambo tena mara kaenda huku mara kaenda kule, atulie. Anapenda vipotable.
Kaka umesikia hiyo?
Mimi wananijuaga ni mtu wa kutulia, ni zezeta.
Na wewe hivi njoo ukizingua.
Zezeta masala.
Hey! Mungu wangu.
Ehe, umeone?
Njoo, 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 njoo.
Umeone? Mwambieni mapema na wajua hawa.
Jamani, hivi tuko naye, hivi tunatamba naye. Ukaja ukazingua, ukaleta magabiti. Ukiwasha ukizima tai moja, sisi tunakuwashia zote. Sijui unanielewa?
Nakubali. Hamjai kuniangusha mawifi.
Kuwa
Shemeji, kuna kitu gani ambacho unajihisi kutokana na hichi alichokushauri Masha?
napenda tu kumwambia wifi yangu sitomwangusha. Mimi mwenyewe nipo tu na yeye akija na wifi mwingine mimi pia atanikuta niko vizuri vile vile, maana na wenyewe hawaeleweki.
Na hakuna kuachika pia. Cha kwanza nakusisitiza.
Hapa atoki mtu aingii mtu.
Marufuku.
Hapa ndio nimefika.
Yaani hakuna kwa usikubali kuwa king'ang'anizi. Wewe mimi mahusiano yangu sasa hivi buda deki.
Umesikia wewe bwana wewe?
Lakini
Afebeka afekipa niko pale pale.
Atoki mtu aingii mtu.
Afanye drama hadi za kufa, hakuna kuachika.
Kwanza labda nikwambie kitu kimoja, akitoka mtu ujue ni mdhaifu. Ameshindwa kukata mauno.
Game. Kwanza mahusiano, subiri, subiri. Pia kingine niwaambie. Umenielewa? Lukamba, nikwambie kitu. Yaani katika swala la mapenzi, ukiona mapenzi hayalegilegi, mimi siwezi kuishi na wewe mwanaume.
Kabisa.
Na hata kama tumefumania tunanuniana mwezi, penzi ndo linanoga. Tunakutana au wewe hutaki hizo shengesha?
Na ugomvi ugomvi.
Yaani shengesha tu tunaweza kunyoka tunazifanya.
Kama mambo yanaenda mtandaoni, mambo kidogo.
Ifi yangu na kitu utafika mbali. Na niko hapo nitakufanyia promo we.
Ya kikubwa, thank you sana wifi yangu, asante.
Nitakuwa nakuja, yani usijali.
Nimeona pia umemsupport, kuna kitu umenunua.
Ya mzigo wake huwa.
Nimechukua hapa nimenunua nywele.
Wewe unamjua Masha wewe?
Yeah.
Masha na hela, Masha tajiri sasa hivi, matangazo yote Dar es Salaam hii yake.
Sina ubabaifu.
Tajiri.
Arra tajiri. Usitake akatunza hapa sasa hivi. Namjua sila zake.
We nasubiria maokoto ya mafuta huko. Kwa wifi tulia, maana hela yako ngumu. Yaani nakujua. Wifi una kitu utafika mbali. Gari haina mafuta.
By the way pia ni tajiri, kwa hiyo atafanya kitu.
Sio shida zake. Yaani sijui kuna wanawake ambao wanapiga ifanyaga matajiri kwa Lukamba, we wakome. Watanisamee kwa mleo niko na wifi yangu.
Ni Masimba na Masimba Dangote.
We zombie?
Damasha tumalizie.
Au chui?
Damasha. Umesikia hiyo vox pop hapo imepigwa hapo. Huyo ni Diamond Platnumz by the way. Kuna kitu gani ambacho unajivunia sana kutoka kwa Diamond Platnumz?
Najivunia kitu kikubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye alipambana mimi niwe Masha, aliweza kuaminisha Watanzania mpaka nimepata endorsement kibao kwa sababu ya Bigi kiukweli. Mpaka hapa sasa hivi watu wananiona wananipa mabalozi, angekosa Bigi wasingenipa.
Na.
Kwa mimi nazidi kumpenda na kumuombea kaka watu, siwezi kumvunjia heshima hata siku moja. Yes.
Dida juzi alifanyia interview akaulizwa kitu gani ambacho kinafanya mpaka awe karibu sana na Diamond na kuna nafasi gani, akasema pale WCB sasa hivi kuna watoto. Mtoto wa kwanza ni Baba Levo, wa pili ni yeye, yani kifamilia ambayo ameiweka. Kama ungekuwa kwenye hiyo list na wewe ungekuwa mtoto wa ngapi?
Ningekuwa mtoto wa tatu. Sasa tena hapo unauliza wakati unaona mstari umepandwa. Ningekuwa mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu au mtoto wa mwisho?
Yaani ningekuwa mtoto wa tatu wa mwisho, si ndio hapo? Kinani kitinda mimba.
Deka deka.
Kitinda mimba.
Lakini pia nimeona kwenye umekuwa video vixen kwenye nyimbo ya Kontawa.
Na
Umekuwa video vixen kwenye nyimbo ya Kontawa. Uhusika wako mle ndani.
yes.
Nataka pia tuuzungumzie kidogo. Ilikuwaje kwanza?
Asa ukweli kabisa, kwanza Kontawa kama Kontawa, make nimzungumzie kwa vizuri na kwa heshima na taazima. Ni mtu ambaye amenilipa hela nyingi.
Kwanza katika wasanii ambao ninaokuaga nafanya nao kazi, kiukweli Kontawa ameweza. Kwa sababu ameweza kunilipa mimi milioni 5.
Milioni 5.
Ile video unaona pale nimefanya ni milioni 5. Yes. Si unataka nimpigie simu? Kama unataka nimpigie simu it is okay.
Ana mambamba.
Ana mbambamba kabisa, yani amenyoka. Yani amenyoka, ana ubabaifu.
Uhusika wako mle kama mwanafunzi ulikuwa unakusumbua au ndo vitu vyako?
Eh?
Uhusika wako ulivyocheza kama mwanafunzi mle ndani.
Nifanye nini? Akwa sijapendeza. Nzuri. Eh?
Uhusika wako kama mwanafunzi mle ndani haukukusumbua?
Niache vivi niache. Hizi hapa hizi nazichukua hizi. Ifi yangu ana shida. Ehe.
Tunazungumzia kidogo uhusika wako.
Usika wangu wa vipi?
Mle ndani umecheza kama mwanafunzi.
Nzuri.
Umecheza kama mwanafunzi, alafu mwanafunzi fulani ambaye ana manjonjo sana ndani.
Na ni mwanafunzi kweli. Kwanza mimi nafikiria kwenda kurudia nani? Kurudi shule. Yeah, nafikiria kurudi.
Wapi huko?
Nataka nianze anayesale. Dashi, naomba simu yako nichukue video. Eh?
Unaenda kurudia shule wapi?
Naenda fanyaje?
Unaenda kurudia shule wapi?
Shule ya msingi. Mimi leo kila siku nataka DD edit niwe tu na miaka 20 au miaka 3. Nitaanza hata chekechea, sio mbaya.
Mambo yasiwe mengi.
Eh.
Vuguvugu la Harmonize na Kajala unalionaje?
Siwezi kuongelea hao watu. Hapo ndo unapoharibu.
Basi sawa dada Masha, msalimie Haji.
Haya.
Msalimie Haji.
Okay, babangu Haji Manara nakupenda sana. Hii ni mara pili nafanya interview ya Haji Manara.
Unaikumbuka ya kwanza lakini?
Naikumbuka.
Kumbukumbu zipoje?
Sitaki kuikumbuka. Manara pale aliharibu.